Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha maslahi ya watumishi wa Jeshi la Magereza. Mkuu wa Jeshi ametoa shukrani hizo leo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2023 kutoka makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, wakati akiwavalisha vyeo kutoka sergeant kwenda staff sergeant askari 27 wa makao makuu kwa niaba ya askari 667 wa nchi nzima.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake anazoendelea nazo katika kuboresha vyombo vyake vya ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja katika maeneo ya maslahi kama tumeshuhudia siku ya leo. Kupanda cheo ni sehemu ya maslahi ya mtumishi.
Aidha, mkuu wa Jeshi la Magereza amewapongeza watendaji wote wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kufanikisha mchakato mzima, huku akiwapongeza askari wote waliopandishwa vyeo hivyo.
Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na watumishi wote wa wizara, kwani bila wao ili ambalo tulifanya leo lisingewezekana. Kwa nao wamesimama kidete katika kusimamia na kufuatilia haki na maslahi ya askari, maafisa na askari wote walio katika vyombo vya usalama ndani ya wizara yetu ya mambo ya ndani ya nchi. Tatu, niwapongeze wale wote ambao wamepandishwa vyeo. Nimeambiwa jumla yao ni 667 nchi nzima. Wapo wengi katika kada ya sergeant kwenda staff sergeant, lakini nyinyi 667 ndio mliokidhi vigezo na masharti na kutushawishi sisi bodi ya promotion kwamba tuwatunuku vyeo hivi. Hongereni.
Na kwa upande wa askari ambao hawajapandishwa vyeo, amewataka kudumisha nidhamu, huku akiwaagiza waliopandishwa vyeo kuendelea na tabia njema.
Wale ambao hawakubahatika kupata promotion hii, mnawajibika kujipanga kikamilifu kwa ajili ya promotion ijayo. Mjipange kikamilifu kwa maana ya kwamba muweze kukidhi vigezo na masharti, na njia pekee ya kujipanga na kuweza kufikia au kukidhi vigezo na masharti ni kufanya kazi kwa juhudi, bidii na weledi wa hali ya juu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Litengeneze jalada lako, kwa lugha nyingine. Nidhamu ya kijeshi Ndio nyenzo yako kuu katika utendaji wako, kwani kuna wengine wangekuwepo kwenye promotion hii lakini walishindwa kutunza majalada yao kikamilifu, hivyo kupelekea kushindwa kukidhi vigezo na masharti, tumewaacha. Na kwa taratibu zetu, ukiachwa mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, alafu ya nne ndio unafikiriwa fikiriwa. Kama tabia na mwenendo uliosababisha kushindwa kufikia vigezo masharti umebadilika ili ufikiriwe. Sasa unapofikia mara nne unafikiriwa, huyu ambaye leo hakuacha. Wakati unafikiriwa, sio kwamba ukipata utamkuta pale tena, anapiga hatua nyingine, anaondoka, anakuacha pale. Kiuhalisia hali haipendezi. Kwa hiyo wito, rai kwenu, lindeni majalada yenu. Mmekuwa Master Sergeant leo kutoka Sergeant, umekuwa sasa hivi una wadogo zako kibao uko chini. Sasa lazima tabia na mwenendo wako vireflect huko kukua kwako.
Je, kwa upande wa maafisa na askari kujiandaa kwa ajili ya kustaafu, nini kauli ya mkuu wa jeshi?
Hii nyongeza hii, kuna mambo mengi, kuna vitu vingi vya maendeleo kwako binafsi na familia yako. Utapata nafasi sasa ya kuvitengeneza au kuviendeleza kama ulikuwa umeanza. Kwa nini nasema hivyo? Inatakiwa tuanze sasa kupanga maisha kwa ajili ya maisha baada ya kuvua hiyo jezi au uniform uliovaa. Sio usubiri umeshavua hiyo jezi unaanza kutafuta nini cha kufanya baada. Wengi wanaokwenda kwa utaratibu huu huangukia pua. Mwaka wa kwanza, wa pili amechoka kweli kweli. Alafu sasa mbaya zaidi, wale ambao wanaendelea wakikuona, hata kama ulikuwa besti yao wakati huo unavaa uniform, wanakukimbia. Wasema mzee wa mizinga huyo anakuja. Sasa ile kukimbiwa mzee wa mizinga, kisaikolojia unaathirika.
Mkuu wa jeshi amehitimisha hotuba yake kwa kuwataka askari kufanya kazi kwa bidii.
Baada ya kusema hayo, namalizia tena kwa kuwapongeza wale wote waliopanda vyeo na ambao hamkubahatika. Kama nilivyoeleza, mjipange kwa ajili ya promotion zijazo kwa kuzingatia yale ambayo nimewaasa. Baada ya kusema hayo, asanteni kwa kusikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana katika kutekeleza majukumu yenu ya kila siku kwa faida yenu wenyewe kwanza binafsi, faida ya jeshi na faida ya taifa kwa ujumla. Mungu ibariki jeshi la magereza, Mungu ibariki Tanzania. Asante.
Awali akimkaribisha mkuu wa jeshi kuongea na hadhira, kaimu kamishna wa utawala na rasilimali watu wa jeshi la magereza DCP Jeremia Yotam Katungu amemshukuru mkuu wa jeshi kwa kukubali kupandishwa na kuwavalisha vyeo askari, huku akiwapongeza wahusika kwa kupandishwa vyeo hivyo.
Lakini nashukuru afande, wote waliofika mbele yako umewavisha vyeo ambavyo wametunukiwa. Kwa msingi afande, naomba uridhie Kabla ya kukukaribisha kutoa nasaha zako, niweze kuwapongeza wote ambao wametunukiwa vyeo na mkuu wa jeshi kwa niaba ya askari wote wa nchi nzima. Hongereni sana, ni vyeo ambavyo mnastahili. Hongereni sana.
Naye askari Staff Sergeant Yusuf Ahmad Nasir akitoa neno la shukrani kwa niaba ya askari wote waliopandishwa vyeo amesema.
Awali ya yote, nipende tu kwanza kumshukuru kamishna wetu Afande Mzee Nyamka kwa kutupatia vyeo ambavyo sisi itakuwa ni chachu ya maendeleo yetu katika kazi hii. Pia napenda tu nimwahidi Afande SGP, hatutakuangusha kwenye hili. Vyeo ulivyotupa itakuwa ni chachu ya maendeleo yetu na kazi yetu kwa ujumla katika utekelezaji wa kazi yetu. Na tutasimamia wale wote ambao wako chini yetu kwa kuelekeza majukumu ya kazi yanavyokwenda. Sisi tuko hapa kwa niaba ya kuwakilisha Tanzania mzima kwa mastaff sergeant wote waliovaa vyeo kwa mwaka huu. Kwa hiyo hatuna budi tuseme tu afande, tunakushukuru sana. Hatutakuangusha kwa lolote. Tutaendelea kudumisha nidhamu, tutaendelea kudumisha uweledi wa kazi na yote ambayo yatatukabili mbeleni kwetu.
Je, baada ya kupandishwa vyeo askari wamekuwa na yapi ya kusema?
Kwa majina naitwa namba B 4525 Staff Sergeant Teofili, fanya kazi kituo cha makao makuu ya Jeshi la Magereza Tanzania Bara. Awali ya yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tuliyotunukiwa vyeo. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Pia namshukuru Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Afande Ramadhani Mzee Nyamka kwa kutuvisha vyeo hivi tulivyotunukiwa siku ya leo. Cheo hichi tulichokipata ni dhamana kwetu, lakini pia tumeongezewa majukumu katika utendaji wetu wa kazi. Mwanzo tulivyokuwa masajenti, group tuliokuwa naliongoza ilikuwa la watu wachache ambao ni makoplo na mawada. Kwa sasa jukumu limeongezeka, tutaongoza masajenti, makoplo pamoja na mawada. Kwa hiyo ni jukumu zito. Cheo sio mapumziko, cheo ni utendaji. Na tunamwahidi Mheshimiwa Rais pamoja na Kamishna Jenerali kwamba vyeo hivi alivyotupatia siku ya leo tutavitumikia kwa weledi, kwa nidhamu na kwa utii, ili walio chini yetu waweze kutufikia pale tulipo na sisi tuendelee kwenda mbele zaidi.
Namba 3745 Staff Sergeant Happiness John Mbogo. Kituo changu cha kazi makao makuu ya magereza. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema kuweza kufikia siku ya leo. Kubwa kazi zaidi tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia kutufanikisha kupata vyeo. Pia namshukuru Afande Mzee Ramadhani Nyamka, tunamshukuru kwa kutunuku vyeo hivi. Kwa kweli tuna furaha sana. Kwa niaba ya askari wote tuliopata vyeo Staff Sergeant mwaka huu, askari wa kike, tunashukuru na tunafurahi sana. Tunamwahidi Afande Kamishna ya kwamba tutafanya kazi kwa weledi na ufasaha.
Namba 3130 Staff Sergeant Zahara. Kituo changu cha kazi ni magereza makao makuu. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na afya njema kufika siku ya leo, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuongeza vyeo, katuongezea majukumu. Tunamshukuru pia Kamishna Jenerali Mzee Ramadhani Nyamka kwa kutupendekeza. Tunashukuru sana, hatuna mengi ya kusema, tuna furaha.
Kwa majina naitwa B3252 Staff Sergeant Nasoro Khalid Chambwani. Kituo changu cha kazi ni magereza makao makuu hapa Dodoma, kitengo cha ujenzi. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutupa uhai na afya njema kuweza kutufikisha siku hii ya leo adhimu. Pili, namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kututunuku na kuulizia tuweze kupanda vyeo vyetu. Pia namshukuru sana afande wetu Kamishna Jenerali Mzee Nyamka kuweza kutupendekeza kuweza kupata vyeo vyetu vipya vya leo vya Staff Sergeant. Kupanda cheo ni dhamana. Tunaenda Tumetoka katika usajenti tumekuja katika ustaff sergeant ambapo tunaenda kuongoza askari wengi. Mara ya kwanza tulikuwa sergeant tunaongoza corporal na wada, lakini sasa tunaenda kuongoza sergeant na corporal na wada. Ni dhamana kubwa sana. Hatutaenda kubweteka kwa ukubwa wetu wa vyeo, wala hatuenda kutumia vyeo kama chachu ya kuumiza askari wa chini. Ni kwenda kuwaongoza na kuwarekebisha pale wanapokosea.
Kupandishwa vyeo kwa maafisa na askari ni mwendelezo wa jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka katika kuhakikisha maslahi ya watumishi hawa yanaboreshwa. Nikiripoti kutoka makao makuu ya Jeshi la Magereza nchini, mimi ni Javis Byarushengo wa PHQ Habari.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
katika majukumu.